Insofar as they can do it as a county government. Na kwa vile tuko na serikali ambayo ilinyakua, nasema ilinyakua sababu tuko na question mark, ndio nikasema ni kunyakua. Tukaenda kotini, koti ikawapea, lakini bado tuko na maswali. 24 counties versus 21, majority in the National Assembly. Hiyo mahesabu haiwezi ikaingiana. Hiyo mahesabu ni ingine ya maajabu, hatuielewi. Lakini maisha lazima iendelee. So I want to say to Governor Abdulswamad, collaborate with the government ambayo imenyakua, but collaborate from a position of strength, not kneeling down. Collaborate knowing that Mombasa is solidly behind you and that we in Azimio will be at hand to help and support you whenever need arises. Kwa wafuasi wote wa Azimio na wale wote wamechaguliwa katika Azimio la Umoja, mujipe moyo, sio lazima kukimbilia wale wamenyakua. Kaa pahali pako na upatie watu huduma. Collaborate, but not kneeling down from a position of strength. Onyo kwa kila mtu, mtaletewa mambo ya kumtenganisha, divide and rule, ndivyo waweze pia kunyakua Mombasa. Msikubali kamwe. Mkae pamoja, mkae pamoja, mkae nyuma ya wale mmechagua, mkae nyuma ya gavana, na ndivyo muweze kuwa na nguvu. Ndiyo mumeahidiwa bahari imerudi, lakini tungependa pia kuona Mombasa County ikiwa na stake ndani ya bahari. Kama mafuta ikipatikana, wenye mafuta wanakuwa na stake, mafuta yenu ni hii bahari. Mombasa should have a stake in the port, in whatever profit is made at the port. Pia kama coast, zile natural resources, madini na kila kitu, muwe macho sana. Mtaletewa kutengamana, ndivyo mali yenu inyakuliwe. Lakini mkiwa pamoja, mtaweza kulinda mali yenu na kuendelea na maisha. Kuvunjika kwa mwisho sio mwisho wa upishi. Sisi tutaendelea tukitakikana wakati sauti zetu zinahitajika. Tunaweza kwenda likizo kidogo, lakini kazi ya umma hauwezi ukaenda likizo kabisa. Kwa hivyo tutakuwa nanyi every step of the way and we are going to make transformed. Miaka 10 sijawahi kuwa ndani ya serikali, lakini sauti yangu haijapotea. Mwanisikia kila wakati, hata wa sasa. Na tuchunge sana katiba yetu. Iko watu jana wakasema hawataki mabadiliko, watanyemelea hiyo katiba, na katiba ndio inafanya tusimame imara. Kwa koti zetu, nataka kuziambia wale wote wako mahakamani ya kwamba kuwa huru sio ile maandishi iko kwa katiba, ni roho yako na vitendo yako.
Watu wamekanyanga cable hapa chini. Hii cable. Hebu nini kidogo hivi.
I want to encourage especially the High Court, which is the gateway to human rights in Kenya, to say steadfast and firm, we shall rely on our constitution
Hata polisi unaona amekanyanga.
I wish people can compete, outcompete him.
down by anyone. And therefore, my brother Ledama Olekina, usitishwe na mtu yeyote, katiba iko, simama imara. Na tuliona kwa TV wale walikupiga na kiti, hata tuko na hiyo video.
Watu angalia karao amekanyanga cable pale.
Sisi ndio tutawashtaki, sio wewe utashtakiwa. Tutawashtaki wale walikupiga na kiti. Kwa hayo mengi na machache, mimi naomba tukae pamoja.
Lakini itawezekana na ishawezekana Mombasa County na itawezekana Kenya mzima. Na sababu nilikumbushwa ya kwamba na koti ya kwamba watu wanaweza tembea na hot air. Mimi nimeapa hot air itanipeleka East African Court of Justice.
Changi.
Na sio hiyo haitatusaidia kupata kiti yetu ya urais, lakini itatusaidia kuzungumzia kama haki ilitendeka kwa koti ya Kenya. Asanteni sana.